Kakamega mtu through just the phone mtu ana Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzima, nashukuru Mungu. Mimi before niingie kanisa nilikuwa na shida, mashaka, matatizo. Lakini saa hii akiamua nashukuru Mungu. Pasta, leo fair ya Lulu FM kasimamia.
Amen. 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 Amen.
Sasa last Sunday na yule mdogo wetu alikuwa hawezi kukojoa.
Kujua.
Saa hii anaweza chora namba 8.
Amen.
Alikuwa akienda kujisaidia ni matone matone yani. 1 2 3 imeisha. Dakika 2 uko huko, dakika 3 uko huko. Sasa ilikuwa ni shida sana mpaka mama yetu pale alikuwa yani anahuzunika sana, alikuwa ni ana machungu. Alafu jana shetani akanitembelea. Jana nilikuwa nimeketi pale nyumbani na sister yangu alikuwa anapika. Nilikuwa nimeketi hapo mimi nampiga story kiasi hapo. Sasa nikawa naimba, kuna nyimbo hapo sana nikapenda kaimba. Ninakupenda Bwana. Wewe tu. Venye naimba alipomaliza ile verse ya kwanza, ya pili, ukatoka upepo, kwa kuna bati nimeweka hapo kwenye jiko hapo juu. Likaja hapa. Sasa ule sister wangu akasema, mimi sitaki kuna damu hapa mimi. Acha nimuite brother yangu aje kuangalie. Sasa pia mimi niko pale ndani nimefunika ile bati, nimekaa hapo kwenye. Sasa mimi nasema, ni damu inatoka hii.
Ukatu.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ulinzi hapo kwenye madhabahu, hakika ya Mungu ulinikinga mbaya. Kwa sababu niliposimama hivi nikachukua shati yangu nikaivua na gusa hivi hakuna damu. Nikasema Mungu nakushukuru. Mimi nashukuru kwa sababu ulinzi hapo unanisaidia sana kule nyumbani. Hata wachawi wenyewe wanaogopa saa hii.
Eh.
Mimi nilikuwa nikitembea hapo nyumbani naanza kuangalia mazingira kama nitaona mwanamke yote ambaye unamshukushuku. Lakini saa hii natembea tu bila shida.
Amen. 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 Amen.
Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Amen. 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 Tumwongezee Bwana Yesu makofi mazuri.